Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mabingwa watetezi katika ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club siku ya leo saa 1 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa wanaingia uwanjani kuvaana na Tanzania Prison wa jela jela hawa. Na katika video hii ndugu mtazamaji, nitaenda kusogezea vikosi vya timu zote mbili, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, tuone ni vikosi gani, ni wanaume gani ambao wataanza kuingia katika mchezo huo, lakini pia vile tutaangalia substitution ya wachezaji ambao watahusika katika mchezo huo ambao unachapwa saa 1 kamili ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ndugu mtazamaji, kabla sijaenda katika kuangalia vikosi, basi tuangalie tathmini nzima ya ligi kuu Tanzania bara kwamba Simba Sports Club watakuwa katika position gani endapo watashinda katika mchezo huu, lakini pia vile Tanzania Prison wapo katika position gani na watakuwa katika position gani endapo watacheza mchezo huu ama kupoteza mchezo huu. Lakini pia vile kabla tujaenda huko, tunaona Tanzania Prisons ni timu ambayo iliweza kuisumbua Simba Sports Club katika mchezo wao wa kwanza na wakaibuka na ushindi ambapo waliwafunga Simba Sports Club. Na Simba Sports Club siku ya leo wanaenda kulipiza kisasi hicho kama walivyoahidi katika ukurasa wao wa Instagram kwamba kile kisasi basi wanaenda kukilipiza. Lakini tunaona Tanzania Prisons pia ni timu ambayo ina clean sheet mpaka sasa hivi. Tukiangalia wamecheza tukiangalia mechi tatu za mwisho ambazo Tanzania Prisons wamecheza ni kwamba wamecheza bila kupoteza mchezo hata mmoja, isipokuwa wametoka suluhu. Tukiangalia katika michezo ambayo ilichezwa, mchezo ambao ulichezwa Thursday 4 Machi ambayo ilikuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City, walitoka kwa bao 1-1, lakini katika mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya KMC walitoka kwa mabao 2-1, lakini Tanzania Prisons na Young Africans walitoka kwa bao 1-1. Lakini katika mchezo wa Desemba 22 tunaona Tanzania Prisons waliweza kupoteza kwa biashara akiwa amefungwa mabao mawili. Ndugu mtazamaji, tunaona katika mechi mbili ambazo zimepita kwa Tanzania Prisons ni mechi ambazo kwa sasa tunaona wana clean sheet ya mechi tatu, lakini pia vivile katika mechi ambayo imekwisha kumalizika ambayo ilichezwa Machi 4 walitoka kwa kufungana kwa bao 1-1 dhidi ya Mbeya City. Ni timu ambayo kwa siku ya leo ni timu ambayo kwa siku ya leo inaonekana kuwa na passion zaidi katika mchezo huu. Kumbukwe katika raundi ya kwanza Tanzania Prisons waliweza kuwasumbua Simba Sports Club. Kipindi kile Simba Sports Club walikuwa na kocha Sven Vandenbroeck, na sasa tunaona kocha wa sasa ambaye Didi Gomes da Rosa atakuja na plani mpya kuhakikisha kwamba anaidhibiti vizuri klabu hii ya wajelajela hawa Tanzania Prisons. Kumbuka hata katika mechi ambayo ilipita ya Polisi, nafikiri ni Polisi, ambapo alicheza na Simba Sports Club kabla ya kwenda kule Sudan kucheza na Al Merrikh, tunaona kocha huyu Gomez aliweza kudhibiti mchezo ule vizuri na kuondoka na alama tatu. Na ndugu mtazamaji, kabla sijakusogezea kikosi sasa cha Simba Sports Club na kikosi cha Tanzania Prisons ambao siku ya leo wanaenda kuingia uwanjani, tuangalie msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, je, ukoje hasa wakiwa wanaongozwa na Young Africans Sports Club wakiwa wao na alama 50 ambapo wamecheza michezo 23 mpaka sasa. Lakini pia vile ikumbukwe klabu hii ya Young Africans kwa sasa hawana kocha, na siku ya leo wameweza kusema kwamba kocha aliyekuwa kocha msaidizi na namzungumzia Peter Mwambusi ndio atashika nafasi ya kuwa kocha mkuu mpaka watakapopata kocha mkuu katika klabu hiyo. Lakini akifuatiwa na namba 2 Simba Sports Club ambaye siku ya leo ndio anaingia kucheza na Tanzania Prisons. Yeye Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 19, lakini pia vile akiwa na alama 45. Tunaona ndugu mtazamaji, kwa uwiano wa pointi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ni uwiano wa pointi 3 tu, tunaona wa pointi 5 tu. Tunaona Simba Young Africans wenyewe wana alama 50 wakiwa kileleni, lakini pia vile Simba Sports Club wakiwa na alama 45 wakiwa nafasi ya pili, lakini wakiwa wamecheza michezo 19. Kuna hatari kama Simba Sports Club atashinda katika mechi zake zote, kama atafikisha mechi 23 basi kutakuwa ataongoza ligi, lakini pia vile atakuwa na uwiano, atakuwa na utofauti wa alama 7 kwa klabu ambayo kwa sasa inaongoza ligi Young Africans. Lakini namba 3 ni Azam FC akiwa amecheza mechi 23 lakini akiwa na pointi 41, tofauti ya pointi 4 kutoka katika klabu ya pili nazungumzia Simba Sports Club akifuatiwa na Biashara United ambapo ana alama 39 akiwa amecheza michezo 23, huku watano akiwa ni Ruvu Shooting FC ambapo yeye amecheza michezo 23 lakini akiwa na alama 34. Ndugu mtazamaji, tukiangalia katika timu ambayo inacheza siku ya leo na Simba Sports Club ambayo ni Polisi Tanzania, wenyewe wamecheza michezo 22 ambapo kesho wataenda, ambapo siku ya leo sasa wanaenda kukamilisha michezo 23 katika ligi hii ya Premier League, ya Vodacom Premier League, lakini wakiwa na pointi 29. Ndugu mtazamaji, tunaona Tanzania Prison ni timu ambayo iko katika defense inafanya vizuri, lakini katika ufungaji basi hapo ndipo wanapoanguka. Na siku ya leo wanaenda kukutana na timu ambayo iko katika ufungaji iko vizuri, lakini pia katika defense iko vizuri. Je, tutarajie yapi katika mechi hii? Naomba nidondoshe komenti na nikukumbushe kabla sijakuletea kikosi hichi, mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison tutakuletea live kupitia channel hii ya Abdulaziz Vlogs. Cha msingi ni wewe uweze kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Tukiangalia katika kikosi cha Tanzania Prisons ambacho tunaenda kuanza nacho, kikosi ambacho kinaenda kuanza atakuwepo namba 18 mgongoni ni Jeremia Kisubi, lakini atakuwepo 21 mgongoni Michael Ismail, akifuatiwa na Benjamin Asukile mwenye namba 6 mgongoni, akifuatiwa na 29 mgongoni Vedastus Mwihambi, akifuatiwa na 28 mgongoni Nurdin Chonya, akifuatiwa na namba 4 mgongoni Jumanne Elfadhili, akifuatiwa na Salum Kimenya mwenye namba 14 mgongoni, akifuatiwa na Lamati Sabianka mwenye namba 26 mgongoni, lakini Lamson Mbagula mwenye 17 mgongoni na akifuatiwa na 10 Jeremia Juma, akifuatiwa na 45 Selemani Mangoma. Lakini tukiangalia katika upande wa substitution kunako kikosi hichi cha Tanzania Prison tunaona atakuwepo Prosper Kaini, atakuwepo Steve Mwaijala, atakuwepo Dato Shabani, atakuwepo Ezekiel Mwashilinda, atakuwepo Mohamed Mkope, lakini atakuwepo Kasim Mdoyo, atakuwepo Gaspar Mwaipasi. Lakini ndugu mtazamaji, tukirudi sasa katika kikosi cha Simba Sports Club akiwa kama mabingwa tetezi katika klabu katika michuano hii ya Vodacom Premier League Tanzania Bara, tunaona kikosi hichi hakina tofauti sana na kikosi cha mwisho kucheza katika mechi ya ligi kuu Tanzania Bara, ambapo tunamuona Aishi Manula atarejea mara baada ya Beno Kakolanya kucheza kupewa nafasi kule Sudani, ambapo alicheza katika klabu bingwa dhidi ya Al Merrikh. Tunaona kuna possibility Aishi Manula kuwepo, lakini pia vivile kuna possibility ya Shomari Kapombe kuwepo katika mechi hii, Mohamed Hussein akiwepo kama captain ambapo atamsaidia John Raphael Bocco, lakini pia vile tutakuwepo na Nyoni, Pasco Wawa, Kennedy Juma, Chama, Lwanga, Mugalu, Mzamiru Yassin pamoja na Louis Mixon. Lakini katika upande wa substitution katika kikosi hichi ambacho kitacheza siku ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons, kikosi hichi cha Simba atakuwepo Kakolanya kama kawaida akiwa kama replacement ya Aishi Manula, atakuwepo David Kemata Duzu, atakuwepo Ibrahim Ajibu, Akagera, Chikwende Bwalya pamoja na John Bocco. Na ndugu mtazamaji, na hivyo ni vikosi vya timu zote mbili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo inaenda kuanza saa 1 kamili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kukumbushe tena tena kwamba mechi hiyo ya Simba dhidi ya Tanzania Prison itaweza kusogezea live kupitia channel hii ya Abdulaziz Vlogs. Msingi ni wewe ndugu mtazamaji kuweza kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata mechi hiyo live itakapotimu saa 1 kamili. Naomba nikuone katika video nyingine na bye bye.